Yesu asifiwe.
Yesu paki kendo.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Mosane jabathi.
Salimia aliye kando yako,
Nyise ni Patrick omosi e nying Yesu Kristo. Miye high five, mi jabathi high five.
patie salamu ya juu
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to see a lively church
Nataka kuona kanisa lililo liko na uhai,
because it is through God's mercies
kwa sababu ni neema ya Mungu,
that we are here once again.
ndio maana tuko hapa mara nyingine.
So onego bed ni waduoko ne Nyasaye erokamano
Tunastahili kumrudishia Mungu shukrani
kuom ng'wono motimonwa ma wanwang'ore kaka kawuono.
kwa neema ametutendea tukajikuta mahali hapa leo.
Duoko ne Nyasachwa erokamano.
Tumerudishia Mungu wetu shukrani,
Nyasaye mwasewinjo chakre wadonj ka.
Mungu ambaye tumemsikia tangia tuingie hapa.
Kendo asewinjo tie mar Nyasaye no.
Tena nimesikia uwepo wa huyo Mungu.
Tang'eyo ni Nyasaye no nitie gima odhi timo e odni kawuono.
Najua ya kwamba huyo Mungu kuna kitu anaenda kutenda kwa hili nyumba.
Ka adonjo ka gokinyi,
Wakati niliingia hapa asubuhi,
nanwang'o ka jowadwa dendo Nyasachgi.
nilipata kama wenzetu wanamtukuza Mungu wao.
Kendo awinjo wende mabeyo ma gidendogo Nyasaye.
Tena nikasikia manyimbo mazuri wanaotukuza nayo Mungu.
Bang' mano nafas yo
Ya hayo nafasi ikawachwa
mondo mi joyouth opuonjwa.
ili wanarika watufundishe.
Kendo awinjo weche mabeyo ma Marcus opuonjogo kanisa.
Tena nimesikia maneno mazuri Marcus amefundisha nayo kanisa,
Kosomo Muma mar Jo-Hibrania
akisoma kitabu cha Waibrania
10 matindo 25.
10:20 ndogo 25.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Kendo openjowa penjo
Na akatuuliza maswali
ni kanisa en ang'o?
ya kwamba kanisa ni nini,
Taduoke en kanisa is a place of worship.
na nikamjibu kanisa ni sehemu la kuabudu.
To ojiwowa kod weche moko konyisowa gimomiyo ng'ato nyalo biro e kanisa.
Na akatuhimiza na maneno mengine akituelezea sababu gani mtu anaweza kuja kanisani.
Wach maduong' mawuok go e puonj Marcus
Jambo kuu ambayo nimetoka nayo kwa mafundisho ya Marcus
en ni wabiro e kanisa mondo jiwwa.
ni ya kwamba tunakuja kanisani ya kwamba tuhimizwe.
We come in church to be encouraged.
Tunakuja kanisani ili tupate kuhimizwa.
Ang'o momiyo wabiro mondo mi ojiwwa?
Ni sababu gani tunakuja ili tupate kuhimizwa?
E piny wuoth kani wan kod weche mopogore opogore.
Kwa sababu hapa ulimwengu tuko na maneno tofauti tofauti,
Kendo inyalo po ka ng'ato oyoro lweny moro bipo ka lweny no odwa wite mabor.
na unaweza pata mtu amejikuta kwenye vita na hiyo vita ikamtupa mbali.
Inyalo po ka ndalo matin ma wawere kod ng'ato chieng' Jumapili ni.
Unaweza jikuta kama wakati kidogo ambaye tuliachana na mtu Jumapili iliyopita,
Ng'ato oseyoro lweny moko bipo ka ng'ano seche moko ni tok chiel.
mtu ashaingia kwenye vita akajikuta yuko nyuma nje ya boma.
To ma emomiyo ka wabiro e kanisa tijiwowa.
Na hii ndio kwa sababu tukikuja kanisani tunahimizwa,
Iparonwa ni Yesu pod nitie.
tunakumbushwa ya kwamba Yesu bado yuko,
Iparonwa ni Nyasaye pod nyalo.
tunakumbushwa ya kwamba Mungu bado anaweza.
Ting'ane badi kama.
Inua tu mikono yako hivi.
Kendo awinjo kaka nyathiwa ma Ibrahim odendo Nyasaye.
Tena nimesikia jinsi mtoto wetu Ibrahim amemtukuza Mungu, na nikasikia akiimba nyimbo fulani
Awinjo kowero wer moro ni Yesu oloyonwa lweny.
ya kwamba Yesu ametushindania vita.
Apako Yesu wuod Nyasaye.
Nimesifu Yesu mwana wa Mungu.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Kendo Nyasaye mondo mi ogwedh joyouth ahinya
Tena Mungu abariki wanairuka rika sana,
because according to me they are in the right direction.
kwa sababu kulingana na mimi wako katika njia sawa.
Marcos kod grube Nyasaye ogwedho ahinya.
Marcos pamoja na kikundi chake, Mungu awabariki sana.
Nyoro gotieno ne wawinjo tie mar Nyasachuno seche ma ne un kod kesha ka.
Jana na usiku tukasikia ama tukahisi uwepo wa Mungu wetu wakati tulikuwa kwenye mkesha.
Ka jo-youth nyoloso kesha mar praise and worship.
Kama vijana walipotengeneza mkesha wa kuabudu na wa kusifu na kuabudu,
Ka gibiro mondo mi gilam Nyasaye to gidend Nyasaye to gipak Nyasaye.
walipokuja waabudu Mungu, waombe Mungu na wamsifu Mungu,
To nyago ni Nyasaye erokamano.
na nikamrudishia Mungu shukrani.
Ineno jende matindo tindo kanyalo wito brangeti kabiro e kanisa mondo mi olam Nyasaye.
Ukiona vijana wadogo kama wanaweza wacha blanketi waje wakamtukuze Mungu.
Okinyi an kod wach moro madwa jiwogo kanisa.
Asubuhi niko na neno nataka kuhimiza nalo kanisa,
Kech Marko osewacho ni wabiro e kanisa mondo mi ojiwwa.
kwa sababu Marcos alisema tunakuja kanisani tupate kuhimizwa.
Ting' ane badi ni Yesu.
Inua mikono kwa Yesu.
Ting' ane badi ni Yesu kendo.
Inua mikono kwa Yesu tena.
An kod wach moro matin madwa ni mondo mi ajiwgo kanisa.
Niko na neno kidogo nataka nihimize nalo kanisa.
Wachno adwa ni mondo mi ajiwigo.
Hilo neno nataka nikuhimize nalo,
Wachno abende adwa ni mondo mi ojiwa kuma nitie.
na hilo neno nami pia nataka nilihimize kwenye niko,
Nikech abende adwaro Nyasaye.
ni kwa sababu nami pia namhitaji Mungu,
Mana kaka ibende ibiro kidwaro Nyasaye.
jinsi nawe pia umekuja ukimtafuta Mungu.
Onge ng'ama oseyombo
Hakuna yule tayari ameshinda,
ma en koro nyalo wacho ne en bingwa.
yeye anaweza tabiri ya kwamba ni bingwa,
Ne en koro Nyasaye nokodwar.
ni ya kwamba huyo Mungu sasa muhitaji.
Ne en onyalo yalo ji kata onyalo puonjo ji mondo ji okonyre, to en ok onwang' konyruok.
Yeye anaweza hubiria watu ama anaweza fundisha watu wasaidike, lakini yeye hapati usaidizi.
Abe achung' ka mondo mi Nyasaye no abe okonya.
Nami pia nimesimama hapa, huyo Mungu pia nisaidie.
Adwa puonjo wach moro e subject miluongo ni jela.
Nataka kufundisha jambo fulani katika kuhusiana na mada ambayo linaitwa jela.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Prison.
Jela.
Opak Yesu.
Amen.
Adwa puonjo wach moro concerning jela.
Nataka kufundisha jambo fulani kuhusu jela.
Ka in kod kalam inyalo ndiko, ok en richo ndiko notebook kata bedo gi notebook moro sama ipuonji.
Ukiwa na kalamu unaweza andika, kwa sababu sio dhambi kukua na kikaratasi na kalamu.
In ok in laptop minyalo mako weche te mopuonj e kanisa.
Wewe sio laptop, unaweza shika maneno yote yamefundishwa kanisani.
Nitie weche moko minyalo an dhi somo bang'e.
Kuna maneno mengine unaweza enda ukasoma baadaye.
To bang'e to wabiro duoko ni Nyasachwa erokamano.
Baadaye tutamrudishia Mungu wetu shukrani.
Adwaro mondo mi wang'e ane ni jela en ang'o.
Na tunataka tujue jela ni nini.
Kendo abiro temo mondo mi alere kod lala matin.
Na nitajaribu nieleze kwa undani ama kwa upana sana.
Seche malere tibe ifweny ane ka nitie jela minyalo bedo ni intie.
Wakati naieleza na wewe pia ugundue, ujue kama kuna lile jela ambaye uko.
Nikech bang'e to jagol ji jela ni kani anogol dhako moro kata dichuo.
Kwa sababu baadaye mtu wa kutoa watu kwenye gereza yuko hapa, atatoa mume ama mwanamke.
Bed abeda jachir kuma intie.
Kaa mjasiri pahali uko.
Yesu wa pod nitie.
Yesu wetu bado yuko.
Yesu wa pod ngima.
Yesu wetu bado yu hai.
Yesu wa pok olo.
Yesu wetu bado hajashindwa.
Kaka notimo e ndalo mag Muma kata kawuono biro timo e kanisa.
Alivyotenda nyakati wa agano bado atatenda hata hili kanisani.
To we adhi apenjie penjo
Na wacha nikaulize swali.
ni jela to en ang'o?
Gereza ni nini?
Ng'ama nigi dwoko nyalo ting'o bade.
Yule ako na jibu anaweza inua mikono.
E pinywa ka
Katika ulimwengu hapa
mar Kenya,
ya Kenya,
adwaro ni adhi adhiya kodi mos mondo ibi make kamoro.
nataka tuende na wewe polepole ili upate kushika pahali.
E pinywa mar Kenya ka,
Katika ulimwengu wetu hapa Kenya
wan kod jende mang'eny ahinya.
tuko na magereza mengi sana.
Kendo e pinywa mar Nairobi ka,
Tena katika nchi yetu hapa Nairobi
wan kod jende mag chuo nyaka mag mon.
tuko na magereza ya wanawake pamoja na ya wanaume.
E piny Lang'ata nitie jela mar joma chuo kod joma mon.
Pale Lang'ata kuna gereza ya wanawake na wanaume.
E piny Kamiti bende nitie jela.
Pale Kamiti pia kunalo gereza.
Eka wan kod jela moro bende industrial area ka.
Tena tuko na gereza pale Industrial area.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Mano Nairobi kende.
Hiyo ni Nairobi peke yake,
To wan kod jelni mopogore opogore
na tuko na magereza tofauti tofauti ambayo liko hapa Kenya.
mane bwo Kenya ka. Kaka Mombasa winjo nitie moro miluongo ni Shimo la Tewa.
Pale Mombasa kuna lile linaitwa Shimo la Tewa.
E piny Luo kucha nitie jela miluongo ni Kodiaga.
Pale Nyanza kuna lile inaitwa Kodiaga.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Kodiaga.
Kodiaga.
Opak Yesu.
Asifiwe Yesu.
Mago gin jende ma sirikal oloso.
Hayo ni magereza ambayo serikali imetengeneza.
To gima wuoro ni jende go opong'.
Na kinachonishangaza ni ya kwamba magereza hayo yamejaa.
Kendo nitie ji kata sama wawuoyeni nitie ji kuno.
Tena kuna watu hata wakati tunapozungumza watu wako pale.
Gima ne awuoro, no onge ng'ama dhi jela mokokalo e lwet hakimu.
Kilichonishangaza, na hakuna yule anaenda gerezani pasipo kupita katika mkono wa mwamuzi.
Yesu opaki. Tiende ni kuong iyalo ng'ato.
Asifiwe Yesu. Ya kwamba mtu anapelekwa kotini, anastakiwa.
Koseyale bubura oloye,
Kama amestakiwa na akashindwa na hukumu, na anapelekwa gerezani.
titere e jela. To koyale moloyo bura,
Na kama amestakiwa na akashinda hukumu, anakuwa mtu yuko huru,
to en obedo ng'ama ni thuolo. Kendo oduogo ir joge, oduogo i ode.
anarejea kwa watu wake, anarudi kwa nyumba lake.
To koyale bubura oloye,
Na kama amestakiwa na akashindwa na hukumu, anapelekwa kwenye gereza.
itere i jela. Apako Yesu wuod Nyasaye.
Nimesifu Yesu mwana wa Mungu.
Kanyo cha ne wawuoyo gi Morgan chien kanyo.
Wakati tulipokuwa tukizungumza na Morgan hapo awali,
To Morgan nopimona niya,
na Morgan akanielezea jambo fulani,
ni i twech mar jela,
na pale katika kifungo cha gereza, hata wakati mtu anaenda kushtakiwa,
kata seche midhi yal ng'ato, nitie offenses mopogore.
kunalo zile offenses tofauti.
Yesu paki.
Amen.
Nitie moro moko matindo tindo
Kuna zile dhambi ndogo ndogo.
minyalo nwang'o ni dhako ogore kod dhako nyawadgi,
Unaweza pata mwanamke alipigana na mwanamke mwenzake,
to dhako no odhine ka polis to make.
na mwanamke huyo akamwendea kwa polisi na akashikwa.
Inyalo nwang'o ni ng'ato okwalo simb nyawadgi,
Unaweza pata mtu akamnyang'anya mwenzake simu,
ng'ano odhine ka polis to make.
mtu huyo akamwendea kwa polisi akakamatwa.
Inyalo nwang'o ja pickpocket moro mo pickpocket wadgi,
Utapata mtu wa kupokonya watu mifukoni, amepokonya mtu,
otere ka polis to tere e court.
amepelekwa polisini na akaelekezwa pale kotini.
Magi iluongo ni offenses matindo tindo.
Hayo yanaitwa yale makesi madogo madogo.
Sama ne wawuoyo kod Morgan no,
Wakati tulipokuwa tukizungumza na Morgan,
to ne opimona ni nitie gimiluongo ni capital offense.
na nikamwelezea kunayo yale kesi ambayo ni makubwa.
Apako Yesu wuod Nyasaye.
Nimesifu Yesu mwana wa Mungu.
Ting'ane badi kama.
Inua mikono yako hivi.
Ageno ni wadhi kodi mbele.
Natumainia tunasonga na wewe.
Gima ang'eyo ni wabiro romo kacha.
Ninachojua ni ya kwamba tutakutana pale,
Nikech wan e mbele jaloyo.
maana tuko mbele ya mshindi.
Awacho kendo anuoyo ni Yesu wa pok olo.
Nimesema na nimerudia ya kwamba Yesu wetu hajashindwa.
Gokinyi obiro rawono dichuo moro kata dhako moro.
Asubuhi atapitia mwanamume ama mwanamke fulani
Mondo mi ogole e jela motweyo dichuono kata dhakono.
ili apate kutoa mwanamke ama mwanamume ambaye amefungwa kwenye gereza.
I cases matindo tindo kamago kwalo simgi.
Kwa makesi madogodogo kama yale ya kuiba simu.
Kanye Ibrahim otere e jela ne nyakwalo simb Ibrahim.
Kama Ibrahimu alinistaki ya kwamba niliiba simu lake, watu wetu
To jowa nyalo dhi loso kod Ibrahim.
wanaweza enda kumzungumza na Ibrahimu.
Ni we aweya Patrick, kata ka notimo kamano wanyalo duoko ni pesano.
Mwachie tu Patrick, hata kama alikuibia hiyo simu tunaweza kukuregeshea hiyo pesa.
Kendo ginyalo loso oko mar kot.
Tena wanaweza zungumza nje ya kotini.
Bo jowa kaw pesano bomi Ibrahim bi Ibrahim ket kes.
Watu wetu wachukue hiyo pesa wapatie Ibrahimu na Ibrahimu aharibu kesi.
Mano iluongo ni little offenses.
Hiyo inaitwa kesi ya kawaida.
To koro ka nitie capital offense
Kisha tunalo madhambi yale makubwa
ma in omaki ka in Al-Shabaab,
ambaye wewe umeshikwa kama wewe ni mhalifu.
in omaki kinego ng'ato,
Wewe umeshikwa ama umekamatwa kama umeua mtu.
omaki kitimo robbery with violence,
Umeshikwa ama umekamatwa ya kwamba umenyang'anya kwa lazima.
omaki kitimo assault.
Umenyang'anywa, umeshikwa ni kwa sababu umeangamiza mtu.
Mano onge winjruok oko
Nje ya kotini.
Ah, mano en in kod state.
Hiyo ni wewe na serikali.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Komaki ka in ja Al-Shabaab,
Ukishikwa kama wewe ni Al-Shabaab,
in kod gi bom moro nyidwa lipua go mall moro,
ya kwamba ulikuwa na bomu, ulikuwa unataka kulipua mall fulani,
kata nyidwa lipua supermarket moro,
ama ulikuwa unataka kulipua supermarket fulani, wewe ni Al-Shabaab.
mano in ja Al-Shabaab. Mano en kes e kindi kod sirikal.
Hiyo ni kesi kati yako na serikali.
Ka iwinja to ting'na badi malo.
Ukinisikia, inua mikono yako.
Mano kes e kindi kod sirikal.
Hiyo ni kesi kati yako na serikali.
Mano iluongo ni terrorism.
Hiyo inaitwa terrorism.
Eka ne waneno jowetewa mang'eny machalo riachegi.
Na tukaona wenzetu wengi ambaye wanakaa hawa Maoria
Oriache. Ndalo mag loch mar Uhuru Kenyatta,
nyakati za utawala wa Kenyatta,
nye waneno kaka ne omak ji mang'eny
tuliona jinsi walikamatwa watu wengi
kod weche mag terrorism mag Al-Shabaab.
kupitia maneno ya terrorism za watu wa Al-Shabaab.
I capital offense no,
Katika hilo dhambi kubwa
en oting'o nyaka treason.
hiyo imebeba hata kunyongwa.
Yesu opaki.
Amen.
Opak Yesu.
Asifiwe Yesu.
Treason, treason, treason. Ng'ama nyalo loko treason?
Yule anaweza tafsiri ama kubadilisha treason.
Mwalimu? Mwalimu kia? Yes, Marcos. Yesu opaki. Treason en kusaliti serikali.
Treason ni kusaliti serikali.
En ochalo niya,
Inakaa hivi katika nchi yetu hapa Kenya
i piny Kenya ka 1982.
1982.
Yes, 1982.
Amen. 1982
Ne nitie joma ne dwa loko loch mar Daniel Toroitich arap Moi.
kulikuwa na wale walikuwa wanataka kupindua utawala wa Daniel Toroitich arap Moi na hawakufaulu.
To ne ok gifaulu. Koro joma ne dwa temo loko lojno,
Na wale walikuwa wanataka kujaribu kupindua hiyo utawala,
achiel kuomgi ne en wuod Nyakach moro.
mmoja wao alikuwa mwana wa Nyakach,
Nomake, nobedo charged kod treason.
alishikwa, aliwekewa, alistakiwa na kunyongwa.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Alishtakiwa na kusaliti serikali.
Amen.
Opakuru Yesu.
Asifiwe Yesu.
Pamnie uru Ibrahim.
Mpigieni Ibrahimu.
Wadhi kode maber.
Amen.
Nomak wuod Nyakachno niluonge ni Ochuka.
Walimshika huyo mwana wa Nyakach, kwa majina alikuwa anaitwa Ochuka.
Kes ne en treason.
Kesi lake ilikuwa ni kusaliti.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Mano emomiyo nomake.
Hiyo ndio kwa sababu alikamatwa.
Mano ne 1982 ka ng'enyu kani pok onyuol.
Hiyo ilikuwa 1982, kama wengi wetu hapa hawakuwa wamezaliwa.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Joma nosenyuol 1982 oting'ane badegi malo.
Walikuwa tayari wamezaliwa 1982, wainue mikono yao juu.
Koni ng'ama nosenyuol 1982. Ah, mapesa. Mapesa ja 83. Idiere ka ng'ama nosenyuol 82.
Katikati hapa yule wa 82.
82 koni mnaenda wadwa kende. Yesu opaki. Ne nitie janyakach miluongo ni Ochuka.
Kulikuwa na mtu kutoka Nyakach ambaye anaitwa Ochuka.
En ne osaliti sirikal.
Yeye alisaliti serikali.
Nyaka kawuono mwawuoye ni 2026.
Mpaka leo ambaye tunaongea 2026,
Wachne ok ong'ere ga kuma nodhiye.
jambo lake alijalujulikana pahali alienda,
Kata ongima kata notho, ng'ama ong'eyo onge.
akiwa hai ama alikufa, yule anajua hakuna.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Mano iluongo ni capital offense.
Hiyo inaitwa dhambi kubwa.
Opakuru Yesu.
Asifiwe Yesu.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Kanyo oting'o nyaka defilement.
Hapo imebeba mpaka kuna kunajisi.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
En onge winjruok oko mar kot.
Hapo hakuna maelewano nje ya kotini,
Nonwang'e gi nyathi skul moro matin ma nyako ni diyo i odi.
ya kwamba umepatikana na mtoto wa shule, ya kwamba umemweka kwa nyumba lako.
Kanyo no kes.
Hapo Hakuna kesi.
In iyalo kod sirikal.
Wewe unahukumiwa na serikali.
Mano iluongo ni capital offense.
Hiyo inaitwa kesi kubwa.
Abiro mos kamano mondo be ing'e ni in capital offense koso in twech mamoko gi.
Na kuja polepole hivyo ili upate kujua uko katika ile kesi kubwa ama haya madogo madogo.
To kata ka in capital offense,
Hata kama uko kwenye kesi kubwa, nakwambia kaa tulivu, uko pahali pazuri.
awacho ni bed mos in kuma ber. Nitie Yesu ema biro golo ng'ato kata e capital offense.
Kunaye Yesu watu atatoa mtu hata kwenye kesi kubwa.
Ting' ane badi kama.
Inua mikono yako hivi.
Yesu paki.
Asifiwe Yesu.
Ijela kanyo.
Hapo kwenye gereza
Nitie joma nodhi jela
kuna wale walienda gerezani
to ok ne gitimo kosa.
na hawakufanya makosa,
To nitie joma ni jela
na kuna wale wako kwenye gereza
to notimo makosa.
na walifanya makosa.
E ndalo mag Muma
Nyakati za Agano
ne wan kod Joseph
tulikuwa na Yusufu
manoter e jela motwe kaonge makosa manotimo.
ambaye alipelekwa gerezani akafungwa bila makosa aliyotenda.
Kendo noserve jail term mare
Tena alitumikia kufungwa kwake akamaliza, na kosa alilotenda hakukuweko.
motieko, to gima notimo onge. Ajowinjo ka ji wacho niya
Huwa nasikia watu wakisema ya kwamba
ni nyaka jendewa mantie e Kenya kagi
hadi kwa magereza zetu ambayo ziko hapa Kenya
nitie joma ni jela to ne ok otimo makosa.
kuna wale wako gerezani na hawakutenda makosa,
Noriembnegi bura oloyogi.
walidanganyishiwa na wakashindwa na hukumu.
Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Odhiambo okinyi ka wan ka
Asubuhi tukiwa hapa
kumwabetie ni wanyalo bedo kod dhako moro kata dichuo
penye tumeketi, tunaweza kuwa na mwanamke ama mwanamume.
ma jowasigu madala gi josoye bodhire e jela.
Maadui ambaye anatoka kwa boma lao alimchukua akamweka gerezani,
To kuma entie e jela no nohangne.
na pale yuko hapo kwenye gereza aliwekelewa,
Ne ok onego bed nobed e jela.
kwa sababu hakuwa anastahili kuwa kwenye gereza.
Jowasigu madala gi nohangone morwake e jela.
Maadui wa kwao walimwekelea wakamweka kwenye gereza.
Pako Yesu maod Nyasaye.
Nimesifu Yesu mwana wa Mungu.
Paka amina.
Nimesifu amina.
Rispa apako Yesu.
Rispa, nimesifu Yesu.
Nyasaye mondo mi ogwedhi kuom biro.
Mungu akubariki kwa kukuja.
Nitie joma nohangnigi Nelsa.
Kuna wale waliwekelewa nesa,
Gin e jela notwegi higni 15.
wako kwenye gereza, walifungwa miaka 15,
Moko nyotwe nyaka higni 35.
wengine walifungwa miaka 35.
To gima wuoro ni gimomiyo ne otwenigi to ok ging'eyo.
Kinachonishangaza si sababu ya kufungwa, bado hawajajua.
Chieng' moro naneno YouTube
Siku moja nikaona kwenye YouTube kama mzee fulani kutoka katika eneo la Ukambani
ka jaduong' moro ma Mkamba owacho ni nohangne momiyo en e jela.
anasema aliwekelewa ndio sababu wako kwenye gereza.
Ang'o momiyo nohangne?
Sababu gani aliwekelewa?
Nyathi matin nobedo court
Mtoto mdogo alielekezwa,
bowachne ni kichopo e court tiwach ma kod ma kod ma.
akaambiwa ukifika kotini useme hiki kile na kile.
Be nyathi matin no odhi court
Mtoto huyo mdogo akaenda kotini,
to wacho ni jaduong' ni notimona ma kod ma.
akasema mzee huyu alinitendea hiki na kile.
E kaka noba jaduong' e jela.
Ndivyo mzee akarushwa kwenye gereza
Higni 50 onge fine.
miaka 50 bila faini.
Seche go ok oyal kod nyathine, noyalo kod sirikal.
Wakati huo hastakiwi na huo mtoto bali na serikali.
Be en kes miyalo yalo kod anyuola mar nyathino.
Pia sio kesi ambayo anaweza hukumiwa na ukoo ama wa familia ya huo mtoto.
Mano capital offense en iyalo kod sirikal.
Hiyo ni kesi kubwa ambayo inahukumiwa na serikali.
Jolweny gi mawuoro ni jela kanyo.
Wenye vita, kinachonishangaza hapo kwenye gereza,
Ok urwakre kaka urwakre ni.
hakuna kuvaa jinsi mmejivaa.
Jela ni kod uniform be mirwako.
Gereza iko na sare yake, watu wanavaa.
E pinywa mar Kenya ka en law moro maradier radier.
Katika nchi yetu hapa Kenya ni nguo ambaye inakaa kama hii ya zebra.
Kata kichopo e court tinyalo ng'e ni ma kata jojela.
Hapa ukifika kotini unajua wale ni wale wamefungwa,
Nikech nitie sirikal, uniform ma sirikal otenga.
kwa sababu kunalo sare ambayo serikali imetenga.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Kendo ng'ama ni jela.
Tena yule yuko kwenye gereza,
Awacho ni onge ng'ama dhi jela
Nilisema hakuna yule anaenda gerezani pasipo kupita kwa hakimu.
Nitie Kiswahili mawacho
Kunalo Kiswahili ambayo linasema
ni ng'ama itweyo ok yier jela modhiye.
mfungwa hachagui jela.
Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
In kosetweyi piny Makadara,
Wewe ukishafungwa pale Makadara,
in ok inyal wacho ni terauru Kodiaga.
wewe huna ruhusa ya kusema mnipeleke pale Kodiaga.
Sirikal ema yiero kuma terie.
Serikali ndio inachagua pahali unapelekwa.
Ng'ama otuo ok yier jela.
Yule amefungwa hachagui jela.
Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Ng'ama otuo ok yier jela.
Yule amefungwa hachagui jela.
Be ok iyier higni midwaro mondo mi otweyi.
Pia uchagui miaka unataka ufungwe.
An ndalo moko nomaka.
Nyakati fulani nilikamatwa
Higni machien kocha kata kapok akendo.
miaka za pale nyuma, hata kabla sijaoa, nikazungumza na huyo polisi,
Aloso kod polisno. Ikaw siling 500 ni mondo iweya.
chukua shilingi 500 ukaniwache.
Polisno nyisa niya, in kes ni tin ahinya.
Polisi huyo ananiambia ya kwamba wewe, hii kesi yako ni dogo sana, tuzunguke tu,
Waluor aluora. To kama sama wachopo Buruburu,
kisha wakati tutapofika Buruburu, wakati huo kinyago hazikuwa,
ndalogo kinyago gi ne onge. Kata police station ma Kayole go ne onge.
ama polisi, kituo cha polisi ya Kayole hazikuwa.
Koro polisno nyisa niya,
Huyo polisi ananiambia ya kwamba tuzunguke tu na wewe, wakati napeleka watu kwenye seli,
waluor aluora kodi. Tang' seche mwasoyo ji sel, tin wabiro weyi kes ni tin.
wewe tutakuacha, kesi lako ni dogo.
Ne waluoro go polis odier otieno.
Tulizunguka na polisi katikati ya usiku, wakishika wengine tunaunganishwa nao.
Kimako jomoko tiriwowago. Wawuok Dandora wadhi nyaka Kayole.
Tumetoka Dandora mpaka Kayole,
Eka ne wachopo Buruburu saa 9 otieno.
ndiposa tukafika Buruburu saa 9 usiku.
Seche mane ilorowa e mtoka,
Wakati tulishukishwa kwenye gari,
apenjo polisi cha ni donge ero kore walor.
nikauliza polisi, si ndio hii tunashuka?
Onyisa ni weri koda donj kuma joweteni donje.
Akaniambia achana na mimi, ingia penye wenzako wanaingia.
Napo kachopo e kot Makadara.
Nikastuka, nimefika kotini Makadara.
Kane iyalowa siling 500 mane odag cha,
Wakati tulistakiwa shilingi 500 aliyokataa,
jaji nogoya fain mar siling 50.
jaji alinihukumu wekea faini ya shilingi 50.
To onyisa ni kobe iongo go,
Akaniambia kama pia huko
to donj kadiyo kanyo mondo iywe nyaka saa 11 odhiambo.
ingia hapa kwa dio ufagie mpaka saa 11 jioni.
Natony makachopo e jela.
Niliepuka pasipo kufika gerezani.
Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Natony makachopo e jela.
Niliepuka pasipo kufika gerezani.
Jela mawuoye kawuono
Gereza nazungumzia leo,
ninongo freedom.
hakuna nafasi, uhuru, halina uhuru.
Pak Yesu.
Sifiwe Yesu.
Ng'ato losna gi nyithindogo
Mtu azungumze na hawa watoto
mondo mi kwe mondo mi obedie.
ili utulivu ipate kuwa.
Awacho ni jajela ok yier kuma itere.
Nilisema mfungwa achagui pahali anapelekwa.
Jajela be ok yier gima ochamo.
Mfungwa pia achagui kile anakula.
En gima okelneno ema ochamo.
Yeye kile ameletewa ndiye anakula.
Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Kata okelni kuon machal kod nyuka,
Hata umeletewa ugali sampuli ya uji,
mano ema an ichamo.
hiyo ndio utakula.
Kata kokelni sukuma mong'ad didek,
Hata umeletewa sukuma imekatwa mara tatu, imepikwa kutumia maji, na ugali inakaa kama uji, hilo ndio utakula.
moted kod pi, to kuon to chalo nyuka, mano e gima an ichamo. Kendo kidhi limo ng'ato e jela,
Tena ukienda kutembelea mtu kwenye gereza,
kata obed tissue paper emiterone,
hata ikuwe tissue paper ndio umempelekea,
to tissue paper no ikonyo bong'i nyaka iye te.
hilo tissue paper linafunguliwa, waangalie ndani yote.
Nikech sirikal ochich seche moko nyalo bedo ni tero miadarati.
Maana serikali inajihadhari, maana pengine unaweza kuwa umepeleka mihadarati.
Jela be ok teri chiemo.
Gereza pia hakuna kupeleka chakula,
Chiemo inyalo tero e sel.
na chakula unaweza peleka kwenye rumandi.
Moserwakne uniform cha onge imiyo chiemo.
Yule ashawekwa kwenye gereza, hakuna kumpatia chakula,
Nikech sirikal ochich nyalo bedo ni tero sum
maana serikali imejihadhari, pengine umepeleka sumu
mondo dhi neg jajela mondo gidong' kod kes.
ili uende ukamuue yule amefungwa, ili wabaki na kesi.
Kanisa wuoyo kuom ang'o gokinyi?
Kanisa, nazungumzia Kwamba kama uko na pesa, usifundishe watoto wako peke yake,
Ka in kod pesa, to kik ipuonj nyithindi kende. Puonj apuonja nyaka nyithi oweteni mineno lewogo.
elimisha hata watoto wako, watoto wa ndugu wako ambao unaona wachelewa,
Nyaka wadeni mineno ka ber mondo puonjgo.
hata wale wa ukoo unaona wanastahili kufundishwa, kwa sababu usipowafundisha
Nikech kaka ipuonjogi, to gin ema kiny ne gilokre jokuoye ma kiny nomayi matres.
ni wao ndio watageuka kuwa wezi ambao watakunyang'anya mattress,
To ok ibi tweyogi nikech gin nyithi oweteni.
na utawafunga ni kwa sababu ni watoto wa ndugu zako.
Joluo nowacho niya,
Wajaluo walisema ya kwamba yule anakupeleka gerezani,
ng'ama teri e jela, kiduogo inwang'o ka nyare opong' kendi.
ukipata unapata binti yake amekuwa muoe,
Nikech mano kwatini, mano ng'ama dwa negi.
kwa sababu huyo sio wa ukoo wako, huyo ni yule anataka kukuua.
Pamane ni Yesu rabaraba.
Pigia Yesu makofi.
Awuoyo kuom jela kod okinyi.
Na nena kuhusu gereza na asubuhi,
Awacho ni gin kod uniform ma girwako.
nikasema wako na sare ambayo wanavaa, hawakuli kile wanataka,
Ok gicham gima gidwaro. Onge freedom ma gin go kata dichiel.
hawana uhuru hata mara moja.
Obed Colgate emiteri jela.
Iwe Colgate ambayo umepeleka kwenye gereza,
Polisi dwaro diyo Colgate to nyaka onen mano Colgate adier.
polisi anataka kufinya hiyo Colgate mpaka ajue ni Colgate,
Nikech seche ma in e jela in margi.
kwa sababu wakati uko kwenye gereza wewe ni wao.
Gimoro amora motimi kuno gin ema gin responsible.
Chochote kimekutendekea pale ni juu yao, kwa sababu wao ndio wanastahili.
Gima wuoro ni ng'ama ni jela,
Kinachonishangaza kwa yule yuko kwenye gereza,
ngimane oling' thi, ngimane ok sudi.
maisha yake yametulia na hayaisongi.
Adwaro mondo mi wasomane Muma.
Nataka tusome Agano,
Zaburi
Zaburi
69 matindo 33.
69 ndogo 33.
Psalm 69:33.
Zaburi 99 69 ndogo 33.
Ruoth Nyasaye winjo ywak jochan, bende wiye ok wil gi joge motwe.
Yesu paki.
Sifiwe Yesu.
Nwane kendo gi dwol mar akowa.
Patakurudia kwa sauti.
Ruoth Nyasaye winjo ywak jochan, bende wiye ok wil gi joge motwe.
Muma wacho niya,
Agano linasema ya kwamba
Ruoth Nyasaye ma wan e mbelene kod okinyi.
Mfalme Mungu ambaye tuko mbele yake na asubuhi,
Nyasachwano ma wan e mbelene kod okinyi.
huyo Mungu wetu ambaye tuko mbele yake na asubuhi,
En owinjo ywak jochan.
yeye anasikia sauti ama kilio cha maskini.
Kendo
Joge motwe.
bende wi kod jogo motwe.
Tena asahau na wale watu wake wamefungwa.
Okinyi ka wan kodi kane aselero gimiluongo ni jela.
Asubuhi tukiwa na wewe hapa, nishaeleza kile kinaitwa jela.
Kendo kuom weche malero go ang'e ni ng'ama nyalo gombo dhi jela onge.
Kwa maneno haya ambayo nimeeleza, najua yule anaweza tamani kwenda gerezani, hakuna,
Nikech jela ok en gima yot.
kwa sababu gereza sio jambo la rahisi.
Awacho ni kata e kanisa ka wan kod joma ni jela.
Nilisema hata hapa kanisani tuko na wale wako kwenye jela.
Kendo be gima time otame, gima time odhiere.
Tena kinachomtendekea kinamshangaza, kinachomtendekea kinachomshangaza.
Kotemo mondo mi ogo step achiel mbele,
Akijaribu kupiga hatua moja mbele,
to jowasigu kete go step ariyo chien.
maadui anamweka, anapiga hatua mbili nyuma.
Awinjo ni kata ka in kamano to in ka.
Nimesikia hata ukiwa hivyo na uko hapa,
Nitie Nyasachwa mabiro winjo ywakwa kod okinyi.
kunalo Mungu wetu atasikia sauti makilio chetu na asubuhi, maana ni yeye tutamlilia.
Nikech en ema wabiro ywakne. Obed jawasigu nyorito matek.
Iwe maadui alikaza kwa sauti,
Machalo ka gima oketowa e jela.
inakani kana kwamba ametuweka kwenye jela.
Ma kata kitemo lero warruok ni jirani,
Hata ukijaribu kueleza
Muma wacho ni be kendo odhi mochamo go anasa.
Agano linasema zake alienda akakula nazo raha katika nchi ambayo alienda.
E piny mane odhiyeno. Eka kech nowuok, kech nobiro.
Ndiposa njaa ilitokea, njaa ikaja.
Mano nonwang'o ka pesa oserumo.
Hiyo ilikuwa wakati pesa zake zimeisha,
Nochune mondo mi odhi odwar tich kamoro.
ilibidi aende atafute kazi pahali.
Kuma nodhi dware tijno,
Pahali alienda kutafuta kazi,
nonwang'o wuon tich nomiye tich.
alipata mwenye kazi akampea kazi.
Eka tich manomiye,
Wakati kwa hiyo kazi aliyoenda,
nomiye tich mondo mi obed jarit mar anguche.
alipewa kazi akuwa mlinzi wa nguruwe.
Nochandore maber.
Aliteseka zaidi.
Muma wacho ni ka pache noyawore,
Agano limesema wakati mawazo yake alifunguka, akasema ya kwamba nateseka hivi kwa sababu gani?
owacho niya, achandora kama nikech ang'o? To kata jotich matiyo ne babana
Na hata wafanyikazi wanaomfanyikia baba yangu
ni kod chiemo moloyo kaka chandra kani.
wako na chakula ambayo imezidi, ambayo inateseka.
Abiro dok thurwa mondo mi adhi akwa wuonwa kod Nyasaye ng'wono.
Nitarejea kwetu ili niombe baba yangu na Mungu na msamaha.
Abiro dok thurwa
Nitarejea kwetu
mondo mi akwa Nyasaye ng'wono.
ili nisihi Mungu msamaha,
Takwa kod wuonwa be ng'wono.
niombe baba yangu pia msamaha.
Ok ang'eyo gima ne timo
Sijajua kile ulitenda.
momiyo ineno ka gima lweny oriyo.
Unaona kana kwamba vita imeshinda.
Awacho ni nyalo bedo ni kanisa dhi maber.
Nasema unaweza kuwa kanisa linaenda vizuri.
In ber ber nyi somo.
Wewe ni vyema ulisoma,
Nyi nwang'o dichuo nyo okendi dhako.
ulipata mwanamume alikuoa mwanamke,
Dhako nyi nwang'o dichuo nyo okendi.
mwanamke ulipata mwanamume alikuoa mwanaume, wewe pia ulipata mwanamke ukaoa.
Dichuo be nyi nwang'o dhako nyi kendo. Nyasaye otimo ng'wono nyithindo somo.
Mungu amefanya neema, watoto wamesoma.
Ti od minu ka bende dhi maber adier.
Na kwa nyumba ya mama yako, je, maneno yanaenda sawa?
Kose nitie jela momako dhano kanyo.
Ama kuna gereza yameshika watu pale,
Ma kata kitemo ni mondo mi stop mbele.
hata naweza enda tengeneza pale,
To jela momako gino duoki chien.
na kuna yule anakushika na kuregesha nyuma.
Kawuono wan e mbele jang'wono.
Leo tuko mbele ya mwenye neema,
Kaka notimo ni kijana cha.
jinsi alivyotendea yule kijana, yule kijana mwana mpotevu, mawazo yake ndiyo alifunguka, akasema ya kwamba ni sababu gani nateseka hapa Israeli, nakula mpaka chakula cha nguruwe na boma yenu imeanguka, na wafanyikazi wameajiriwa pale wanakula na wanaweka chakula, na mimi kile naweza kula hakuna.
The prodigal son. Pache manoyawore. Owacho niya, ang'o michandra kama Ibrahim? Achamo nyaka chiemb anguche. To dala wuonwa, jotich mondik kanyo, chiemo mokan chiemo. Anto gima anyalo chamo onge. Jachien oketa chiemo kod anguche.
Shetani ameniweka na kula na nguruwe.
Muma wacho ni pache noyawore.
Agano linasema mawazo yake yalipo, mawazo ndio yalifunguka.
Pache manoyawore. Kawuono wanyalo bedo kodi ka.
Leo tunaweza kuwa na wewe hapa, maisha unayopitia sio yako.
Ngima mikale ok mari. Nyasaye noyawe pachi.
Mungu amefungua mawazo yako
Mondo mi kwa ng'wono.
ili uombe msamaha.
Nyasaye noyawe pachi.
Mungu amefungua mawazo yako
Mondo mi kwa ng'wono.
ili uombe msamaha.
Kawuono kata bed ni in kod opingo e lweti.
Leo hata ingawa uko na pingu mikononi,
Nitie Nyasachwa mabiro loro opingo no piny molwar piny.
kuna Mungu wetu atafungua hilo pingu ianguke chini.
Yesu paki.
Asifiwe Yesu.
Kawuono kata jowasigu otweyo lweti kod opingo.
Leo hata maadui amefunga mikono yako na kiupingu.
Apako Yesu wuod Nyasaye.
Nimesifu Yesu mwana wa Mungu.
Kata bed ni lweti motwe kod opingo.
Hata ingawa mikono yako ndio imefungwa na pingu.
Yesu paki.
Asifiwe Yesu.
To nitie Nyasaye.
Kunalo Mungu, kunalo Mungu,
Nitie Nyasaye. Nyasaye mawinjo ka Ibrahim pako kuome.
Mungu ambaye nilisikia Ibrahimu akisifu kwake ya kwamba kuna jambo ngumu linaweza mshinda.
Neno gik matek manyalo tame. Dhano to biro wuoyo.
Binadamu wataongea, pia washaongea na bado watazidi kuongea.
Be gisewuoyo. To ok gibi tamogi wuoyo. To gima ng'eyo ni Nyasachwa no.
Ninachojua ya kwamba Mungu wetu
Seche moting'o bade mondo mi orie.
yeye akiinua mikono anyoshe.
Ting'ane badi kama.
Inua mikono yako hivi.
Muma wacho ni notwe Peter
Biblia inasema walifunga Pita
kokalo kuom Ruoth Herode.
kupitia kwa mfalme Herode,
Gineno ni Peter ni ber mondo mi otwe.
wakaona Petero ni vyema afungwe.
En jela mane manyalo tamo Nyasachwa yawo.
Ni gereza gani inaweza shinda Mungu wetu kufungwa?
Nochopo ni onego bed ni koro kiny idhi ng'adne bura.
Ilifika ya kwamba kesho anaenda kustakiwa.
Osemake en kod joloch jomohinge jomotweye.
Ameshikwa, ako na washindi wenye nguvu, wamemshinda, wamemfunga.
En e tiend joloch.
Ako kwenye miguu ya washindi, wale wamemzidi na
Jomohinge kod teko.
Jomoko nyal wuok e lwetgi.
Wale hawezi toka mikononi mwao, Wale wamemfunga.
Jomotweye. To Muma wacho niya, e ruoth Herode nosenyiso joge ni Petero no en kiny idhi ng'adne bura mar tho.
Agano linasema Mfalme Herode alishaambia watu wake, huyo Petero yeye kesho anaenda kukatiwa hukumu ya kifo.
Ne onego bed ni idhi ng'ad ng'ute.
Hivi ilistahili aende akatwe shingo.
Eka Muma wacho niya, malaika mar Jehova.
Ndio agano linasema malaika wake Jehova.
Ah, pamane ni Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Muma wacho ni malaika mar Nyasaye
Agano linasema malaika wa Mungu
nobiro banolwaro pingo piny.
alikuja, aliangusha pingu chini,
Eka dhoudi mag jela noyawore.
milango za gereza yakafunguka.
Petero noneno ng'wono mar Jehova Nyasaye.
Petero aliona neema ya Jehova Mungu.
Nitie chwo e Muma ka kar Paulo kod Sila,
Kunaye wanaume hapa kwenye kauki, ulisema Paulo na Sila, wanaume waliofungwa kwenye
chwo manotwe e jela. Gima ber mane gineno onge.
kile kizuri waliona hakuna.
To Muma wacho niya, e kaka kar otieno kama ne gichako dendo Nyasaye kod wende moko mag loch ka giparo ng'wono ma Nyasaye osetimo.
Agano linasema hapo katikati ya usiku wakaanza kumtukuza Mungu kwa nyimbo za ushindi, wakikumbuka neema ya Mungu.
Muma wacho niya, Nyasaye ma jabiro ma kata kawuono ni e kanisa wa ka Jehova no biro biro.
Agano linasema Mungu ambaye anakuja hata leo hii hapa kanisani yetu, Jehova atakuja.
Ok ang'eyo ka wan gi Paulo gi Sila
Sijui kama tuko na Paulo na Sila ambaye wakati nanena anasikia moyo inatukuza Jehova, anasema wa Mungu achaongea, ninachojua watakuja.
ma seche ma wuoyo kama owinjo ka chunye dendo Jehova. Owacho ni Nyasaye we giwuo, to gima ang'eyo ni biro biro. Ok ang'eyo ka dhako no ni ka.
Sijui kama huyo mwanamke yuko.
Muma wacho niya, Paulo kod Sila eka ne gidendo Nyasaye.
Agano linasema Paulo na Sila sasa wakatukuza Mungu.
Muma wacho niya, dhoute mag jela te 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 noyawore.
Agano linasema lango la gereza zote yalifunguka,
Noyawore.
yalifunguka.
Dhoute mag jela noyawore.
Lango la gereza yalifunguka,
Dhoute mag jela noyawore.
lango la gereza yalifunguka.
Apako Yesu wuod Nyasaye.
Nimesifu Yesu mwana wa Mungu.
Adwaro mondo mi wasomane Muma moro.
Nataka tusome agano nyingine,
Zaburi 23 kare 4.
Zaburi 23 aya ndogo 4.
Bed mos, wabiro lamo Nyasaye.
Kaa tulivu, tutaomba Mungu.
Nyaka karang'o?
Mpaka lini?
Nyaka karang'o?
Mpaka lini?
Wan kod Nyasaye manyoraonwa.
Tuko na Mungu aliyetupitia.
En nyieko rawuoro mondo mi wadong' e wichkuot kod achaye.
Yeye alikutupitia tubaki kwa aibu na
Nyaka bedie kind joma owar gi joma ok owar.
lazima tofauti ikwe kati ya walokole na wasiookoka.
Nye wasetimo neno mar Yesu.
Tulishashuhudia ushuhuda ya Yesu,
Wasenyiso piny gik ma Yesu nyalo timo.
tushaeleza ulimwengu yale Yesu anaweza tenda.
Kawuono an wadog an wanyisgi nang'o?
Leo tutarudi, tutawaambia nini?
Wabiro nyisogi ni Yesu no koro tinde ok otim.
Yesu tutawaambia ya kwamba huyo Yesu siku hizi tena.
Ah, wabiro yalo Injili.
Oh, tutahubiri Injili.
Isaya wabiro yalo Injili.
Isaya tutahubiri Injili, tukieleza ulimwengu yale Yesu.
Ka wanyiso piny gik ma Yesu nyalo timo. Apako Yesu wuod Nyasaye.
Nimesifu Yesu mwana wa Mungu.
Wacho nang'o Muma no jatich Nyasaye?
A Nyasacha, kata obedo nakalo e hoho mar tipo mar tho, to ok analuor gimoro, nikech in koda.
Yesu opaki. Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Kata obedo ni akalo e hoho mar tho,
Hata ninapopita kwenye shimo la kifo sitaogopa.
ok analuor. Awasomo Muma mokwongo mar Zaburi 69.
Tulisoma kitabu cha Zaburi 69
Kare 33 wacho niya,
ndogo 33 ilikuwa inasema
Ruoth Nyasaye winjo ywak jochan,
Mfalme Mungu anasikia kilio cha
bende wiye ok wil kod joge motwe.
tena atasahau na wale watu wake wamefungwa.
Kata bed ni wakalo e hoho mar tho,
Hata tunapopita katika bonde la kifo, wewe ambaye tumeketi na wewe hapa,
wan kodi ka ni wabedo kodi ka. Mor mar dak Nairobi to ok ine.
furaha ya kuishi Nairobi hauoni,
Mor mar nyithindo somo Nairobi be ok ine.
furaha ya watoto wanasoma Nairobi hauoni.
Wadak kodi ka.
Tumeishi na wewe hapa,
Ngima ma nyithindo nyalo dak go.
maisha watoto wanaweza ishi nayo ni maisha kuanzia Januari to Januari.
Manyaka ngima Januari to Januari. Mano kuomi en lek.
Kwako ni ndoto.
Wadak kodi ka dichuo.
Tumeishi na wewe kama mwanamume kwa nyumba ya shilingi 1000.
Not mar siling 1000. Ok inyal paro ni mulo mogik karang'o.
Huwezi jua umekuza siku gani.
Kawuono ka wan kodi ka.
Leo tukiwa na wewe hapa, hiyo
Mano iluongo ni jela.
Maneno.
Fwenya ne jela ma intie.
Hebu gundua gereza ulioko.
In e jela mar capital offense.
Uko kwenye gereza la kesi kubwa ama uko kwa kesi madogo madogo?
Koso in e kes moko matindo tindo gi. Awacho ni capital offense ni yalo kod sirikal.
Nilisema ile kesi kubwa unastakiwa na serikali, hata ingawa waliketi chini
Kata bed ni ne gibedo piny. Ka gigo kwan kod kom kuomi.
wakipiga hesabu juu yako, wakisema ya kwamba
Ka giwacho niya, mapesa nye paro nosekalowa kod ka.
mapesa ni ndani alishatupita na hapa,
Bi ane uru marom sa 12 odhiambo.
njooni tukutane saa 12 jioni
Wachak wabed ane piny mondo mi wapangne.
tupate kuketi kwenye kikao, tupate kumpangia kwa serikali nyingine ambaye imekukalia chini, jinsi serikali ya Kenya.
Gin sirikal machielo mobet ni piny kaka sirikand jo Kenya. To kawuono wan e mbele sirikal.
Leo tuko mbele ya serikali, yeye hakuna ufalme anaweza linganishwa.
En onge loch minyalo pimego. Sirikal mar Yesu en onge gima nyalo tame.
Serikali lake Yesu, yeye hakuna kinaweza mshinda.
Kawuono nyalore.
Leo hii yanawezekana,
Biro nyalore.
itawezekana.
Bed mos.
Kaa tulivu, nasema itawezekana.
Awacho ni biro nyalore. Wan e mbele jang'uono.
Tuko mbele ya mwenye neema, tuko mbele ya mwenye ushindi.
Wan e mbele wuon loch. Ruoth Nebukadneza
Mfalme Nebukadneza anasema ya kwamba tulifunga na tukaingiza kwa moto watu watatu.
owacho niya, to nie watweyo ba waling'o e bur ji adek. Nebukadneza wuoro.
Nebukadneza anashangaa, na nikiwahesabu sio watatu tena, sinaona zaidi ya watu watatu, sinaona wakiwa watu wanne.
To maka koro akwanogi to ka gin ji adek. Donge aneno joma ng'eny mokingo ji adek. Aneno ka koro gin ji ang'wen. Nebukadneza wuoro.
Nebukadneza anashangaa, unaona pahali umeketi.
Ineno kuma ibetieno? Ne gibedo piny ma gigo kwano.
Waliketi chini wakapiga hesabu, wakaona ni kana kwamba wamekumaliza, wakaona sasa utasonga, wakaona utaweza, wameona penye umeketi, waliketi wakakupigia hesabu, maana ni serikali nyingine.
Gineno kaka koro gitieki. Gineno kaka koro ok ibi sudo. Gineno kaka koro ok ibi nyalo. Gineno kuma ibetieno. Ne gibet piny ma gigoni kwano. Nikech gin sirikal machielo. Giwacho niya, kuma koro wachope kod Andrew ni, kata koro wadiyo ok wabi kalo.
Wakasema ya kwamba pahali tumefika na Andrew, hata tukienda kupita, unasema hao ndio wao ndio wamesema, kunaye mtu wa nne hapo pahali umeketi.
Awacho ni mano gin ema giwacho. Nitie ng'at mar ang'wen. Ni kuma ibetieno. En Jehova ema nene.
Yeye Jehova ndiye anamuona, yeye ndiye Jehova alimtuma hiyo mtu wa nne.
En Nyasaye ema nyoore. Ng'at mar ang'wen no. Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Wan kod ng'at mar ang'wen.
Tuko na mtu wa nne, tuko na mtu wa nne.
Wan kod ng'at mar ang'wen. Bed abeda mos.
Kaa tu pole pole, kitu kigumu kinaweza mshinda hakuna, kitu kigumu kinaweza shinda hakuna.
Gima tek manyalo tame onge. Gima tek manyalo tame onge. Bende wiye ok wil kod joge motwe.
Pia asahau na watu wake wamefungwa.
Ok ang'eyo gimotweyi gokinyi.
Sijajua kile imekufunga na asubuhi, sijui kile kimefunga boma lenu.
Ok ang'eyo gimotweyo dalau. Ma kata kitemo ni idhi to ok dhire.
Hata ukijaribu kuenda kuendeki, ukijaribu kuweza iwezekani.
Kitemo ni nyalo to ok nyalre. Ineno gimotweyi ni ma Nyasaye dwaro.
Unajiona kile kimekufunga ndio Mungu anataka, maana hiyo ni gereza, hiyo ni gereza limekufunga, hiyo ndio Mungu anazungumzia asubuhi.
Nikech mano jela. Mano jela motweyi. Mano ema Nyasaye wuoye kod okinyi. Nikech en to obiro golowa e jela gokinyi.
Ndio atatutoa kwa jela asubuhi.
Obed wach matek moriyo moloyi.
Hiyo jambo gumu limeshinda, limekushinda, hiyo ndio kile Mungu anataka, yeye atatutoa kwenye gereza, maana yeye ndiye amesema
Mano e gima Nyasaye dwaro. En obiro golowa e jela. Nikech en ema owacho ni bende wiye ok wil gi jogo motwe.
ya kwamba asahau na wale wamefungwa,
Wiye ok wil gi jogo motwe.
asahau na wale wamefungwa.
Adwa ni wasom Muma mar adek.
Nataka tusome kitabu cha tatu,
Zaburi 102.
Zaburi 102
Matindo 19 nyaka 20.
ndogo 19 hadi 20.
Wacho nang'o ng'at Nyasaye?
Inasema aje mwana mtu wa Mungu?
Ruoth Nyasaye norango piny gie kar dakne maler man malo. Ee, nong'iyo piny gie polo, mondo owinj ywak jomotwe ywakgo, kendo mondo ogony jogo mane ong'adnegi buch tho.
Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Wan kod jogo mane ong'adne buch tho.
Walihukumiwa kifo, walihukumiwa kifo.
Ma kata ka giwuotho kama,
Hata wakitembea hivi, wao wanatembea kwa bonus.
to gin giwuotho e bonus. Apako Yesu wuod Nyasaye.
Nimesifu Yesu mwana wa Mungu.
Ochalo ng'ato ka ma higa mar 2010 jawasigu notieko mondo mi otieka e ndara.
Kama mtu kama mimi kwa miaka ya 2010 mwadui alipiga hesabu animalize kwenye barabara.
Apako Yesu.
Nimesifu Yesu.
Ne en higa mar 2010.
Ilikuwa mwaka 2010,
Dwe mar ang'wen tarik 17.
Mwezi wa 4 tarehe 17,
Jowasigu nong'ado na kauli
shetani alinikatia kauli
ni mondo mi gitieka e ndara kara mondo mi ogigo kamano.
wakapate kuniangamiza kwenye barabara ili sehemu yangu ya kuisha hivi.
To seche ma Nyasacha nobiro mondo mi otony koda,
Wakati Mungu wangu alikuja aepuke na mimi,
gichako gigona kwano kendo.
wakanipigia hesabu tena mwaka 2020 na 2011
2011 kane wawuok Nairobi kaka wadhi iko bwana moro
tulipotoka hapa Nairobi kuenda kuzika mtu fulani pale Bondo.
e piny Bondo. To kane wachopo Kericho,
Tulipofika pale Kericho, ndipo driver ambaye tulikuwa na alikuwa anaendesha akilala.
teka dereva mane wan go kara noriembo to nindo. Wapo komako breki tie mtoka moro machielo.
Tumeshangaa ama tumestuka kama ameshika breki mara moja kwa gari nyingine.
Mtokwa ochako lokre to tiende ong'iyo malo.
Gari letu likabingirika, mguu ukiangalia juu.
Mano ne en 2011.
Hiyo ilikuwa mwaka 2011.
Eka kanyo be Nyasaye otony koda.
Hapo Mungu akaepuka na mimi.
Muma wacho niya, kata gibed jogo moseng'ad twechgi
Mungu anasema hata wakuwa wale washakatiwa kifungo, wao walistahili kuwa wamekufa.
monego bed gin gisetho. Nyasaye ma wan go kawuono en onyalo tony kod ng'ato
Mungu ambaye tuko na yeye leo, yeye anaweza epuka na mtu jinsi aliepuka na mimi 2010, 2011, iwe tuko na wewe hapa, ndoto unaota wakati wote ni ndoto wanakula nyama.
kaka notony koda 2010 2011. Obed ni wan kodi kane to lek mileko ndalo duto gin mana lek michamo ring'o. In ileko mana ka dhano ni kaburi.
Wewe unaota pahali watu wako kwenye kaburi, kuna hesabu shetani anapiga na wewe.
Nitie jakwano ma jachien go kodi. Awacho ni kawuono nitie Nyasaye ma jatony.
Nasema leo kuna Mungu wa kuepusha, anaweza epusha na mwanamke na mwanamke.
Onyalo tony kod dhako kata dichuo. Nikech Muma wacho niya, e msalaba Kalvari duto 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 te norucho gibed jochiende mag thoe, mag ajali, mag tho.
Agano linasema ya kwamba msalaba wa Kalvari yote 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 kabisa alivuta ziwe mapepo za kifo, za ajali, za kifo.
Yesu wa en norucho duto e msalaba Kalvari.
Yesu wetu alivuta yote kwa msalaba Kalvari.
Ok ang'eyo kumibetie no dhako, en jawasigu mane mineno kogo kodi kambi, ma kitemo nigo koni tineno ka en kodi, itemo loko lweti koni tineno ka en kodi toki.
Sijajua mahali umeketi mke, hiyo ni maadui gani piga kambi na wewe, ukijaribu kwenda huku wako na wewe, ukijaribu kwenda hivi wako na wewe mgongoni.
Awacho ni mano jela.
Nasema hiyo ni gereza.
To kawuono ka wan ka, nitie Jehova, nitie Nyasaye, nitie wuon kondo mula, nitie wuon kandhoro cha, nitie Yesu.
Leo tukiwa hapa, kunalo Jehova, kunalo Mungu, kuna yule mwenye taji, kuna yule mwenye kandoro, kunalo Yesu.
En gik ma dhano ok nyal, en onyalo.
Yeye wanadamu, yeye anaweza.
Gik ma ok nyalre kuomwa, Yesu wanyalo.
Yale hawezekani kwetu, Yesu wetu anaweza.
Gik ma ok nyalre kuomwa, Yesu ma wan e mbelene, en onyalo.
Yale hawezekani kwetu, Yesu tulio mbele yake anaweza.
Ma emomiyo awinjo ka an koda chir kendo okinyi machalo kama, ka koro wadhi lamo Nyasaye, awacho ni gima tek manyalo tame onge.
Hii ndio maana niko na ujasiri asubuhi kama huu, kama tunaenda kuomba Mungu, sema kitu kigumu kinaweza mshinda hakuna.
Nong'iyo piny gi kuma bor, wuonwa ma e polo malo no nong'iyo piny gi e polo mondo owinj ywak mar jomotwe
Alitazama ulimwengu kwa umbali, Baba wetu aliye mbinguni alitazama ulimwengu akiwa